Kitokea.
Abe.
Pole sana.
Bibi.
Pole sana.
Asante.
Asante. Mimi naitwa Francis God.
Abe.
Mimi naitwa Francis God. Naitwa nani?
Naitwa Sifio Kibiki.
Okay. Ya, ilikuweje wakati tukio linatokea ulikuwepo?
Ilikuwa majira kama saa 3 usiku, tulikuwa tushakula, bibi akawa ashaingia kupumzika kwa kujiandaa na safari yake ya kuelekea Dodoma ambayo ilikuwa ni siku ya leo. Hatimaye tumekaa, tukiwa tumekaa hapa, bibi kashaingia kupumzika, tupo na dadangu mpendwa hapa. Mara akatokea nani kijana akagonga mlango huu, hakubisha hodi, aligonga ngongongo. Mara dadangu akasimama hapa akasema karibu, asante. Akasema mama, tumemkuta. Dadangu akasita. Katika kusita dadangu sijui alikuwa na roho gani, akasema ngoja nimwangalie. Alivyosimama na kwenda kumwangalia, kafika kule, alikuwa anapenda sana kumtania, ingawa yeye alikuwa ni mama yake, bali yeye alikuwa anamuita ni bibi. Akasema, bibi, kuna watu hapo nje wanakuulizia. Bibi akauliza kina nani? Bibi naye akashtuka, zeni bibi akasimama, ila anatoka bibi na mimi natoka, naelekea jikoni. Nimeenda jikoni, nipo jikoni kule naangalia maji, kwa maana kuna kazi alikuwa amenipa kidogo niifanye. Yule mtu tulivyopishana pale, mimi navotoka yeye anaingia, ndo anaingia kumlawiti bibi, kisha akamzima hapa dada, dada akadondoka. Alivyodondoka akakosa pumzi, kisha akafanya tendo alilokuwa analitaka, akaenda kumtupia kule pembeni kwenye boksi. Zidi tunavyozidi kupiga kelele, tulivyosikia lile bomu, watu wanavyokuja wanakimbia, wale walikimbia kuna kijana alijaribu kuwafukuzia, wakaokota tofali wakambonda hapo kwenye ubavu, naye kama alipata jeraha alivimba. Lakini tulifanya kufukuzia, tulishindwa kwa sababu mimi nilijishindwa kwa sababu nilikuwa na mtoto. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Na hao watu walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu. Baadhi ya watu watatu, mmoja aliokuwa akifanya hicho kitendo alisimama hapa mlangoni, ndo alokuwa wa kwanza, yani mfanya tukio. Au wengine, mmoja alikuwa pale tu palani anakula raundi tu, anakunywa soda, alikuwa amenunua hivi kisoda kidogo vile vidogo vya 500 ili kuonekana ni wenyeji wana shida tu shida tu. Alafu mmoja alikuwa amejibanza kule kwenda kwenye geti lile kule mwishoni kule kabisa amesimama. Then mimi ninavyotoka na yule mmoja aliokuwa anakunywa soda akarudi kwenda kule nyuma kule pembeni alikokuwa amesimama mwenzake. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, sikuelewa baadaye ilivyoendelea kama wote waliingia kwa pamoja. Mimi nilipokuwa jikoni, kwa sababu mimi tukio lilivyotendeka sikutaka tena kuingia ndani, nikaogopa huenda ataweza kutulawiti wote. Nikakimbilia kwa kijana mmoja hivi yupo hapo amepanga hapo anauza kioski kigrosari chake, nikaenda napiga kelele, kupiga kelele ndo yule mkaka wakatoka, walikuwa wawili, walijaribu kutusaidia lakini ilishindikana.
Na
Hapana, yeye alituaga tu akatambia mimi, akaniambia mwanangu na mjukuu wangu kesho. Mimi nikamwambia bibi, usiku mwema. Akasema lakini kumbukeni kesho muwahi kunitengea maji. Mimi nimemwambia nataka niwahi kuondoka. Hapana, hakuongea chochote, yaani yeye tu alituambia jamani, alituachia hapa, akatuambia, akamwambia hapo dadangu kwamba wewe nakupa kazi ya kufungaga lile geti, mimi akaniambia utakuwa unafungia kuku kila siku na kufungulia. Akasema mpaka ninavyorudi kutoka Dodoma.
Nikikuta kuku wangu wameibiwa, nitajua wewe asifiwe, na nikikuta vitu vyangu humu ndani vimeibiwa, nitajua wewe Lina, kwa sababu kila mtu nimemwachia majukumu yake. Kama ni kila kitu nimewanunulia, viazi nini nimewanunulia. Kwa hiyo hivyo ndo alituacha kiivo.
Umesema unaitwa nani?
Mwangamila. Kwenye kitongoji chetu ile tukio si halijawahi kutokea, ndio limekuwa kama ni tukio la kwanza.
Yeah. Na mnafanya jitihada gani labda kubaini uhalifu na wahalifu?
Na mimi jana kama saa 3 hivi nilipigiwa simu na katibu wangu wa kitongoji anaitwa Olesto Miliasu. Akasema, mwenyekiti uko wapi? Nikasema mimi niko nyumbani nimepumzika. Akasema naomba uje mara moja hapa kwa mama Kibiki, kuna tukio limetokea. Nikasema tukio gani? Akasema tumesikia kama mlio wa bunduki, sasa hatuelewi kimetokea nini huko. Kweli nilikuja haraka haraka, mimi nakaa pale juu, nilikuja haraka haraka mpaka hapa. Nilipofika hapa nilikuta kuna watu wameshajaa hapa. Nilipowakuta hapa niliingia moja kwa moja ndani, nikasema yuko wapi? Kweli mama nilimkuta, nilipoingia tu nilikuta damu hapa sebuleni. Wakasema yuko huko chumbani. Kuingia chumbani kweli nimkuta wamemlaza pale kwenye box, lakini sikukutana na mtu yeyote ambaye labda alikuja. Sisi kwenye kitongoji chetu yangu naitwa Festo Mwangamila. Kwenye kitongoji chetu ile tukio si halijawahi kutokea, ndio limekuwa kama ni tukio la kwanza.
Yeah. Na mnafanya jitihada gani labda kubaini uhalifu na wahalifu?
Na mimi jana kama saa 3 hivi nilipigiwa simu na katibu wangu wa kitongoji anaitwa Olesto Miliasu. Akasema mwenyekiti uko wapi? Nikasema mimi niko nyumbani nimepumzika. Akasema naomba uje mara moja hapa kwa mama Kibiki, kuna tukio limetokea. Nikasema tukio gani? Akasema tumesikia kama mlio wa bunduki, sasa hatuelewi kimetokea nini huko. Kweli nilikuja haraka haraka, mimi nakaa pale juu, nilikuja haraka haraka mpaka hapa. Nilipofika hapa nilikuta kuna watu wameshajaa hapa. Nilipowakuta hapa niliingia moja kwa moja ndani, nikasema yuko wapi? Kweli mama nilimkuta, nilipoingia tu nilikuta damu hapa sebuleni. Wakasema yuko huko chumbani. Kuingia chumbani kweli nimkuta wamemlaza pale kwenye box, lakini sikukutana na mtu yeyote ambaye labda alikuja.
Na ni tukio ambalo limeshawahi kutokea katika eneo hili?
Hapana, halijawahi kutokea. Ndiyo.
Okay. Na kitongoji kinaitwaje hichi?
Kitongoji cha Banawama.
Na hadi hivi sasa ni hatua gani ambazo labda mmeshazichukua za awali?
Yaani tulipomkuta huyo mama moja kwa moja, kwanza tulitafuta usafiri kumkimbiza hospitali. Tulifika pale hospitali, tulienda kwa maaskari ambapo wapo pale kituo cha nani, palipokuwa na kituo cha polisi pale Ipamba, kuna maaskari bado wanaishi pale, ingawa kile kituo kilihama pale. Wale maaskari walikuja hospitalini pale wakamkuta huyu mama tayari anaendelea kuhudumiwa, na maaskari wengine tulikuja nao mpaka hapa nyumbani. Mpaka hiyo saa 7 usiku maaskari walikuwepo hapa na gari zao na wakaondoka kuelekea tena Iringa mjini.
Risasi hapa walivyompiga wakaja ili box wakaja wakamtupia huku kwenye ili box ambalo ili box miguu ilikuwa inaning'inia, hii shingo imetumbukia hichi, wakaja kujibanza hapa.
Kwa hivyo hapo ndipo alipo mtupa.
Ndio, hapa ndipo yule alikuwa akifanya huo uhalifu alifika akamsukumia hapa shingo ikiwa huku inaning'inia, hii miguu inaning'inia huku, hichi kiwiliwili kimetumbukia ndani ya hili box. Yaani kumlawiti, yani kumpiga. Kumpiga alianzia kumpigia hapo sebleni na risasi. Inaonekana wenyewe walikuwa kama wanachuma. Hicho chuma alivyofika hapa akampasua kwenye kichwa. Alivyompasua kwenye kichwa akaja Akamtoboa toboa, akalichana lile gauni ambalo alikuwa amelivaa, akaanza kumtoboa toboa humu tumboni. Kwa hiyo marehemu amekufa akiwa ana matobo humu tumboni.
Hapana, si kwenye kitongoji.
Okay. Basi kwa jina naitwa Tadei Kikoti ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ngazi ya mkoa ya Tosamaganga. Usiku wa leo saa 5, takriban ilikuwa saa 5 usiku, tumempokea mgonjwa ambaye alikuwa amejeruhiwa kwa jina anaitwa Christina Kibiki ambaye ni katibu wa CCM wilaya ya Kilolo. Alipokelewa akiwa amejeruhiwa vibaya, na baada ya kumpokea sisi kama hospitali basi tukaanza kumhudumia. Tumejitahidi kumhudumia kwa kadri tulivyoweza, lakini basi baadaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alituaga. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi vinaendelea na uchunguzi kujua chanzo ambacho kimesababisha ajeruhiwe, lakini basi sisi tumejitahidi kumhudumia kwa kadri tulivyoweza, lakini basi Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua na mwili umeweza kuhifadhiwa katika mochwari yetu ya hospitali hii ya rufaa ya Tosamaganga.
Ambalo hili boksi miguu ilikuwa inaning'inia, hii shingo imetumbukia hichi, wakaja kujibanza hapa.